Uhuru wa kusema kila mtu anao. Kwa hiyo kila mmoja ana nafasi ya kusema lile ambalo analitaka. Lakini wako watu kwa namna zao wanazozifahamu wao, kwa malengo yao wanayoyafahamu yao, wanayapotosha na kuambia wananchi mambo ambayo hayana ukweli. Na nina mifano hai mingi sana. Nia ni njema, lakini upotoshaji unaharibu. Na anayepotosha huyo ni Muislamu, anasimama mbele ya Waislamu wenzake, tena wanampigia na makofi, lakini mwisho wake unaleta chuki na kukosa ule mshikamano ambao tunauzungumza. Hivi sio vitu vizuri kabisa kabisa kuvizungumza, kusema kweli. Umoja huu ambao tunauzungumzia leo hii, alhamdulillah, nchi yetu iko salama, tumepata fursa ya kuendelea na shughuli zetu kila wakati. Ziko nchi za Kiislamu lakini hawapati fursa kama hii kwa sababu hakuna amani. Na haya yote yanasababishwa na kutokuwa na umoja kwenye baadhi ya vitu tu. Sasa nimeamua kulisema hili kwa sababu mshikamano wetu huu ndio utatupeleka pahala pazuri. Na hii nimeisema nikiwa na maana kwamba sisi sote ni wamoja na tunapaswa kuhakikisha tunafuata misingi mizuri, lakini tunafikia malengo ambayo tunakusudia kama binadamu. Tukikosa umoja dakika moja, hali inaweza ikabadilika ikawa ni tofauti na hii ambayo